Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nimepika chai masala. Chai hii ni nzuri sana na ni tamu sana. Chai inapikwa, kuna watu wanapika chai mbichi. Hii chai ni tamu sana, unaweza kupikia familia yako. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika chai nzuri na tamu kama hii. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Chai hii ni tamu na ina rangi nzuri na ina testi nzuri sana. Kwa kuanza, nitaweka sukari yangu kwenye sufuria kama hivi. Itabidi uweke moto mdogo mdogo na uigeuze geuze kama hivi ili isiungue. Koroga sukari yako hadi uhakikishe imekuwa brown kama hivi, kisha utaweka tangawizi mbichi kama hivyo na utaendelea kukoroga taratibu. Na sasa nitaweka iliki ya unga kama hivyo, pia nitaweka pilipili manga ya unga na pia nitaweka mdalasini wa unga kama hivyo, na pia nitaweka mdalasini mzima mzima kama hivyo, na usisahau kuweka majani ya chai na uendelee kukoroga taratibu. Baada ya mchanganyiko wako wa viungo na majani ya chai kuchemka na kuiva vizuri kama hivi, sasa tutaweka maziwa fresh. Na sasa chai yangu masala imeiva vizuri kama inavyoonekana. Chai inatakiwa ipikwe. Chai inapikwa na inaiva kama hivi. Kuna watu wanapika chai mbichi. Chai yangu ni tamu, unaweza kujaribu kupikia familia yako na wakanywa na wakaenjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tukutane somo lijalo, na wapenda sana.